Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kupata fursa hii ya kuweza kutuma audio fupi ya kisa cha Isra na Mi'raaj. Hivi ni visa viwili mbalimbali lakini viko pamoja. Isra ni kutoka Bait al-Haram ila Bait al-Maqdis na Mi'raaj ni kutoka Bait al-Maqdis na kwenda juu mbinguni ila Sidratul Muntaha. Ilikuwa siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala Bait al-Haram na akaja Jibril na malaika wawili wakamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaenda wakamuosha moyo wake na kumuondoa mambo yote ya hikdi na vote vingine vitu vibaya, hasad, wakamwekea vitu vizuri, wakamtia iman. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo, na alioshwa kwa maji ya Zamzam na tasa lilikuwa la dhahabu, alichukuliwa hapo na Buraq alikuwa yuko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa Buraq akapelekwa mpaka Bait al-Maqdis. Ilipita mahali pengi, mahali alipokuwa Nabii Musa aswali, na muhimu ni kuwa alitoka pale mpaka Bait al-Maqdis, na pale mitume yote ikaletwa pale, ikawa sasa aangaliwa ni nani atakayekuwa imamu. Jibril akampeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ili awaswalishe mitume yote. Hapo ndo alipata ile title ya Sayyid al-Anbiya wal Mursalin. Akaswalisha hapo rakatain. Kutoka hapo nje Jibril alayhi salatu wasalam akamletea vinywaji viwili, kimoja ni tembo na kingine kawa ni maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua cha maziwa na akanywa. Jibril akamwambia, umechukua maziwa, lakini lau ungechukua hichi kingine ambacho ni tembo, basi umati wako wote ungelipotea. Hapo ikaanza safari ya Mi'raaj. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa hapo akapelekwa mbinguni, na kwanza mbingu wa kwanza alikutana na Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Alipofika pale Jibril akaulizwa, man anta? Akasema Jibril. Man ma'ak? Akamwambia ni Muhammad. Akamwambia ametumilizwa? Akamwambia naam. Akafunguliwa pale na Nabii Adam akamuona. Baadaye akaenda wingu wa pili akakutana na Nabii Yahya na Nabii Isa alayhi salam. Mambo yakani vile vile, kuulizwa man anta vile vile. Akaenda wingu wa tatu akakutana na Nabii Yusuf alayhi salam. Akaenda wingu wa nne akakutana na Nabii Idris. Wingu wa tano Nabii Harun. Na kila anapokwenda yuulizwa kuwa ni nani, asema yeye ni Jibril. Man mak? Akasema ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wingu wa tano Nabii Harun, wingu wa sita Nabii Musa, wingu wa saba Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Huyu ni mtume ambaye ni muhimu sana kumwelewa na kujua kuwa nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na hapo Baitul Maamur walikuwa wanaingia malaika 70,000 kila siku, na wakiingia hawarudi tena, wanaingia wengine. Hapo kutoka hapo Akaondoka pale mpaka akafika Sidratul Muntaha. Sasa hapa Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, endelea, mimi hapa nishafika mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, kuna mtu akamwata rafiki yake mahali kama hapa ambako alitoka kutoka huko, akamwambia mimi hapa siwezi kwenda zaidi, nikipita hapa nitateketea. Kwa hivyo wewe ndio una ruhusa ya kwenda mpaka huko juu. Akafika kule, akafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sidratul Muntaha, akasujudu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia irfa rasak tusal tuta, uliza utapewa. Kainua, kajiinua pale, akasema mimi, kaeleza kwa mimi wewe umemfanya Musa kalim Allah na ukamfanya Nabii Ibrahim Khalilullah. Akamwambia mimi nimekufanya wewe Habibullah, hutaji wewe mpaka hutaji, sitaji mimi mpaka na wewe utaji pamoja. Kwa hivyo cheo kilichopewa wewe, na wewe ndio ambaye utakuwa ni ufunguo wa siku ya Kiyama wa kuingia peponi. Akaendelea hapo, na sasa kutoka hapo Sidratul Muntaha alipokuja zake duniani tena huko chini, akawaeleza akakutana na Abu Jahal, akamweleza je, utoka wapi? Akamweleza kwa mimi nilikuwa nimeenda Baitul Maqdis na nikarudi hapo. Akamwambia mimi wakija watu jamaa zako Quraish, Makuraish, utaweza kuwaeleza kuwa jambo kama hili ulifanya wewe? Akamwambia nitawaeleza. Akakutana na Saidina Abu Bakar alayhi salatu wasalam, akamuuliza akamwambia, je, huyu kijana wenu amfanya jambo kubwa sana, asema yeye ameweza kwenda Baitul Maqdis usiku mpaka akarudi hapa kwa sehemu ndogo ya usiku. Akamwambia, je, waweza kutuelezea ile Baitul Maqdis iko namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletea ile Baitul Maqdis yote, akaweza kujua milango yake mingapi, madirisha yake, akaeleza. Akasema kweli uliosema ni kweli, umepata wewe, lakini wewe ni mrongo. Ndio hapa Saidina Abubakar alipata jina la Siddiq. Abubakar Siddiq jina lilipata hapa kwa kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia hapo akaanza dawa, akapata vita vikubwa na Makureshi, na hii yote alifanyiwa kwenda kule ni taslia ya kumliwaza, kwa sababu alimkosa ami yake Abu Talib, na vile vile alimkosa mke wake Sayyidat Khadija. Akawa hawa ndio watu ambao waliokuwa yeye ni ngome yake katika kuendesha dini. Sasa akawa na huzuni, ndio mpata mwaka ule ukaitwa Amul Huzn. Na kuanzia hapo dawa akaweza kuendelea nayo hivyo hivyo mpaka hivi dini ikaenea dunia nzima. Na kwa ufupi, hichi ni kisa ambacho kina umuhimu zaidi kwa sababu ya swala. Ni kitu cha ajabu ni kuwa Waislamu leo swala hawaichukulii umuhimu. Utakuta katika swala zetu alfajiri swala safu 5, safu 6, ambako pengine Waislamu walioko pale ni karibu 1000, 2000, lakini watu hawatukulii umuhimu wa swala. Ni lazima tuangalie umuhimu gani waliopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuweza kutufanya sisi umoja wetu. Umoja wetu sisi unapatikana katika swala, tutaweza kujua nguvu zetu sisi. Kwa hivyo haya ni kisa kifupi ambacho nimekitoa. Hakika ni kisa kirefu sana, lakini kwa wakati ambao nimeelezwa nitumie, hauwezi kueleza kila kitu kwa urefu. Tujue tu umuhimu wa na siku hii ya ilikuwa ya Mi'raaj ni siku kubwa sana, na watu huwa wanafunga kulingana na umuhimu wa siku hii. Tusifuate wale ambao wanaweza kujaribu kuharibu ibada za watu na kupunguza thawabu kwa kueleza watu hakuna umuhimu. Umuhimu mkubwa ulioko pale ni kuwa siku ile ndiyo kubwa sana kwa Uislamu, kuwa swala ilipatikana na takana sisi tuitimize swala. Inna salata almu'minina kitaban mawquta, lazima tuhakikishe tuswali kwa wakati wake ili tuweze kuinua umma. Bila ya kuangalia swala na kuangalia kuwaeleza watoto wetu, kufundisha watoto wetu na kuwafundisha ilmu, hatuwezi kujua umuhimu wa dini yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tawfik. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.